Niuweza TV.
Kwa majina mimi naitwa Salehe Mkwizu, ni diwani wa kata ya Shighatini. Kipekee ni washukuru wananchi wangu wa kata ya Shighatini kwa jinsi ambavyo wanajitoa katika kutekeleza miradi ya maendeleo inayoletwa na serikali katika kata yetu ya Shighatini. Na mpaka sasa katika uongozi wangu nimeshakwisha maliza miezi 6, na haya ni baadhi ya mambo mimi kama diwani wa kata Shighatini kushirikiana na wananchi wangu wa kata Shighatini tumeweza kuyafanya kwa pamoja. Kwanza, katika kijiji cha Lambo, kata Shighatini na vijiji 6. Nitazungumzia baadhi ya mambo ambayo tumekwisha kuyafanya baadhi ya kwenye vijiji. Katika kijiji cha Lambo, shule ya msingi sekondari Lambo, tumeweza kupeleka shilingi milioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili pamoja na ofisi ya walimu. Lakini pia tumeweza kujenga choo kipya kwa ajili ya wanafunzi wa shule ya msingi Lambo. Lakini pia tumeweza kujenga choo kwa ajili ya zahanati ya Lambo. Lakini pia mimi kama diwani wa kata Shighatini pia nimeweza kupambana na kuweza kupeleka shilingi milioni 30 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili katika shule ya sekondari Ngolea iliyopo Lambo. Lakini pia katika kijiji cha Lambo pia tumeweza kutekeleza mradi wa maji wenye thamani zaidi ya dola za Kimarekani 55,000 ambao ni takriban zaidi ya shilingi milioni 120 fedha za Kitanzania kupitia wahisani mbalimbali chini ya Dr. Mark Leveri ambaye ametutafutia wafadhili kutoka Ujerumani, na pale tunajenga mradi mkubwa wa maji kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kijiji cha Lambo kinakuwa kinapata maji ya kutosha. Lakini katika kijiji cha Shighatini tumeweza kupeleka shilingi milioni 7,800,000 kwa ajili ya umaliziaji wa madarasa mawili katika shule ya msingi Shighatini. Lakini pia shule ya msingi Ibaya tangu imeanzishwa mpaka leo ilikuwa haina darasa la awali. Mimi pamoja na wananchi wangu wa kijiji cha Ibaya tumeshirikiana, tumeanzisha ujenzi wa madarasa mawili ambapo ni darasa la awali, lakini pia kuweza kupata ofisi ya walimu. Lakini pia tumeweza kuboresha miundombinu ya elimu katika kijiji cha Vuchamandambwe ambapo tumetoa shilingi milioni 7,400,000 kwa ajili ya umaliziaji wa ofisi ya walimu katika shule ya msingi Vuchamandambwe. Lakini pia tumeweza kuboresha miundombinu ya afya katika kata yangu ya Shighatini kuhakikisha huduma ya mama na mtoto inapatikana katika kila zahanati. Katika zahanati ya Mkuu tumeweza kuanzisha huduma hiyo ambayo ilikuwa haipo, kupeleka vitendea kazi vyote ambavyo vinaweza kutoa huduma hiyo. Lakini pia katika zahanati ya Vuchamandambwe huduma hiyo ilisimama kwa kipindi kama miezi 4 baada ya friji kuharibika. Tunavyoongea hivi, jana tumepeleka friji mpya na huduma zinaendelea kutolewa. Lakini pia katika hali ya miundombinu ya barabara tumezidi kuimarisha, ambapo nimeiombea barabara kutoka Shighatini kwenda Vuchamandambwe kuweza kuingia TANROADS na kupokelewa. Hivyo barabara hii tumetengewa shilingi milioni 500 kuanza kuiupgrade ianze kutengenezwa kwa kiwango cha changarawe, ambapo tuna imani kuanzia mwezi wa 7 tunapotekeleza bajeti mpya barabara hii itaanza kukarabatiwa kwa kiwango cha changarawe. Lakini katika baadhi ya maeneo pia tumeendelea kuimarisha miundombinu, ambapo kama kwenye kijiji cha Mfinga tuko tunapambana katika ujenzi wa ofisi ya kijiji. Hayo ni baadhi ya mambo mimi kama diwani wa kata Shighatini kwa kushirikiana na wananchi wangu wa kata Shighatini tumeweza kuyafanya.
Na nini matarajio mengine, kwa sababu umeshamaliza miezi 6 toka uwe diwani wa kata hiyo. Sasa miezi 6 mingine inakuja ili kumalizia mwaka, unawaahidi nini sasa wananchi wako?
Mimi ni waahidi wananchi wangu, kwanza tuendelee kushirikiana. Tuendelee kushirikiana, tuibadilishe Shighatini, Shighatini isonge mbele. Na kata Shighatini ni kata mama katika kata ambazo zinatengeneza wilaya ya Mwanga, ina historia kubwa. Ndio kata hata wamishonari walivyokuja katika mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Mwanga, ndipo sehemu walienda kuwekeza. Kwa ni kata ambayo ina historia kubwa sana, lazima tuipe heshima kwa kuleta maendeleo. Lakini tumie fursa hii kuomba wadau mbalimbali, wakazi wa Shighatini na wananchi wa Shighatini wanaoishi nje ya kata Shighatini, katika maeneo mbalimbali, katika mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi, tuweze kushirikiana kwa pamoja kuleta maendeleo nyumbani. Kwa kweli nawashukuru baadhi ya wadau, wamekuwa karibu kutoa ushauri, wamekuwa wanatoa michango yao ya hali na mali katika kuhakikisha kwamba shughuli mbalimbali na miradi ya maendeleo katika kata Shighatini inasonga mbele. Katika kijiji cha Mkuu tuna shule yetu ya sekondari pale ya kata ya Kilobeni, nayo pia tumeweza kupeleka shilingi milioni 30 kwa ajili ya umaliziaji wa maabara ili watoto waweze kupata mafunzo sahihi, hususan watoto wanaofanya masomo ya sayansi. Na mipango tuliko nao ni kwamba pia hii shule ya Kilobeni Tunaangalia namna ya kuweza kuiboresha mazingira yake na kuifanya iwe ya kidato cha 5 na cha 6 ili kuongeza wigo mpana wa wanafunzi wa kata Shikatini kwenda kuweza kuendelea mbele. Tunashukuru mpaka sasa kata yangu ya Shikatini na shule 3 za sekondari za serikali. Na katika shule hizi zinafanya vizuri ikiwemo Kamwala ishawahi kuongoza kitaifa. Kwa hiyo sasa hivi tunaimarisha miundombinu ya elimu. Na pia katika shule ya sekondari ya Ngolea niliweza kutoa meza 50 pamoja na viti 50 kwa ajili ya kuongeza ufanisi wa elimu ili watoto waweze kusoma katika mazingira mazuri. Lakini kipekee nitumie fursa hii kuwashukuru baadhi ya wadau mbalimbali kama kuna wadau wanaitwa Lambokenyi, wanatoka Lambo, lakini tuna wadau mbalimbali ambao wanasaidia shule zetu na baadhi ya shughuli za maendeleo katika kata Shikatini. Niwaombe wasichoke, tuendelee kushirikiana ili tuweze kuipeleka Shikatini mbele zaidi.
Niuweza TV.